Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Bwana, nakukaribisha tena kwa mara nyingine katika meza ya tu vitu vitu vya kimichezo, na leo hii utakuwa nami mtu wako wa nguvu kabisa, mtu wako wa Mungu, si mwingine ni CK Fred Eli Kapitano. Lakini kubwa leo hii kwenye meza ya tu vitu vitu ni suala la klabu ya Simba kumweka wazi yule ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana, mrithi wa kiti cha mtendaji mkuu ndani ya klabu hiyo. Ikumbukwe klabu ya Simba kwa muda sasa inaishi bila kuwa na mtendaji mkuu baada ya Barbara Gonzalez kumaliza muda wake na kujiweka kando. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakiuliza, je, atafuata raia wa kigeni kwenye nafasi hiyo kama ambavyo klabu ya Yanga wamekwenda kumchukua mtendaji mkuu kutoka Zambia? Lakini wapo pia waliokuwa wanadadisi mambo kwamba umefika muda sasa wa klabu ya Simba kuendelea kuwatumia raia wazawa ama raia wa Kitanzania katika nafasi hiyo kubwa kabisa ya kiutendaji ndani ya klabu yao. Sasa mchana wa leo klabu ya Simba imevunja ukimya na kumtangaza mtendaji mkuu wa klabu hiyo, na kizuri ni kuwa klabu ya Simba imeendelea kuwa na ma CEO ambao wanafuatana katika mtiririko ambao unashabiana sana. Hapo mwanzo kabisa klabu ya Simba wakati inakwenda katika mabadiliko ya kiufumo wa uendeshaji, nafasi hii ya mtendaji mkuu ama CEO ilikaimiwa na mzee Crescent Magori, lakini baada ya hapo, baada ya mzee Magori, nafasi ilikwenda kwa raia wa kigeni Senzo Mbatha Mazingisa. Tunajua maisha ya Senzo ndani ya klabu ya Simba yaliishia yalipoishia, lakini Senzo akavuka upande wa pili na kwenda kuitumikia klabu ya Yanga. Baada ya Senzo kuondoka ndani ya klabu ya Simba, akaingia mwanadada Iron Lady, mwanamke wa shoka kabisa, mwite Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez akafanya yake kwa muda wa takriban miaka 4 na sasa ukafika wakati wa yeye kukaa kando. Hapo ndipo swali hili dume likafuata, atafuata nani? Leo klabu ya Simba imemtangaza Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu wao mpya, ama kwa lugha ya kigeni unasema CEO, ambaye anachukua nafasi ya Barbara Gonzalez aliyemaliza muda wake. Klabu ya Simba imemchagua Imani Kajula kwa mkataba mfupi tu wa miezi 6, lakini Imani Kajula amewahi kuwa CEO wa kampuni ya EAG Group ambayo ni kampuni ya masoko na mawasiliano, lakini pia ana uzoefu wa kufanya kazi katika masuala ya masoko na biashara kwa zaidi ya miaka isiyopungua 20. Imani Kajula hadi anatangazwa kuwa kujiunga na klabu ya Simba alikuwa CEO wa kampuni ya EAG Group kuanzia mwaka 2013. Kabla ya hapo alikuwa mkuu wa masoko na mawasiliano wa NMB Bank kuanzia 2006 mpaka 2013. Lakini pia amepata kuwa mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara Tanzania, lakini amepata kushika nafasi mbalimbali za kuteuliwa na serikali. Hivyo klabu ya Simba imemchagua mzawa kabisa na nafasi yake hiyo anaihudumu kwa miezi 6 tu. Je, hii ni nafasi ya kufanyiwa tathmini? Labda baada ya miezi 6 klabu ya Simba itampa mkataba mrefu. Bado ni mambo ya kusubiri na kuona. Lakini Kajula anaingia ikiwa klabu ya Simba na mzigo mkubwa sana wa kupoteza ubingwa wa NBC kwa watani wao wa jadi. Hivyo wapo katika pirika pirika za kupambana kuona namna ambavyo wanaweza kurejesha ubingwa katika mitaa ya Msimbazi. Ataweza kweli? Wapi? Haya ni maswali machache ama ni nini? Ataweza kweli? Wapi? Hayo ni miongoni mwa maswali machache. Sasa ni vita ya nje ya uwanja kati ya Kajuna na Kitine wa klabu ya Yanga. Swali linaishia hapo hapo. Hii ni Lokoma TV na sauti hii ni ACKFDL Kapitano na director mtu mbaya kabisa ni Kisingo Grafa. Nipo na mwanamama kabisa CEO wa media yetu ndani, si mwingine ni Valentine, lakini kwa mbali yuko pia Eric mtu mbaya mwenyewe akiwa anasimamia kitengo chetu. Hadi wakati mwingine, baki na sisi kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Lokoma TV, Instagram unatupata na kwingine kokote. I'm out.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.